Ametumwa na Mungu, ni nabii wa Bwana. Fanya kazi ya Bwana, ni nabii wa Bwana.
Haleluya. Wimbo unasema Baba kaa utawale milele na nini na milele. Na mimi natangaza chochote kilicho kwenye maisha yako kikakae milele na milele. Chochote kilicho kwenye maisha yako kikakae milele na milele. Neema ya ndoa ikakae, neema ya biashara ikakae, neema ya mahusiano ikakae, neema ya kazi ikakae. Chochote ulichokuwa nacho kikakae kwa jina la Yesu, kwa jina. Haleluya. Unajua kuna watu ambao wamekata tamaa ya maisha, bali leo maisha yako, pokea neema ya maisha kwa jina la Yesu. Ndani ya familia mmezaliwa wote maskini, hakuna wa kusaidia mwingine, bali leo kwa ufyagio huu, pokea neema ya kufyagia maadui zako, pokea neema ya kufyagia umaskini, pokea neema ya kufyagia umaskini. Umaskini utoke usitoke. Kama hujawahi jenga, leo utajenga. Kama hujawahi kuolewa, Mungu akupe mke kwa jina la Yesu. Mungu akupe mume kwa jina la Yesu. Mungu akupe maisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakachokifanya kiwe baraka mbele ya mikono ya Bwana. Ukiingia hata maadui zako wakikuona wanaanza kutabasamu mwenyewe. Unatabasamu tu. Nitoe laana kwa ajili ya maadui zako. Waliokutesa wakateseke wao, waliokuwa kukuzuru wakazurike wao, waliochukua nyota yako ya kwao ndio ichukuliwe, ya kwako ibaki pale pale. Katika madhabahu hii Bwana aliniambia ataleta baraka sio ya kawaida, atainua watoto wake si kawaida. Kwa mafuta iliyo juu ya baba yangu Mtume Nabii Elisha Muliri na kwa mafuta iliyo juu yangu, ninashuka mbele ya madhabahu hii. Yes. Rikepepepepesaka, rikepepepesaka, mateso unayoteseka leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Maadui zako wakalaniwe, maadui zako wakaangamie, wakapate mshtuko kwa jina la Yesu. Rikepepepesaka, rikepepesamamaseke, rapoposhekerebosaka, rikapapasekerebosaka, rakakakakarebosa, ritepepeposa. Jesus. Likaramazakarebosaka. Niko natangaza leo katika madhabahu hii, yeyote aliyesema mabaya juu yako ikamrudie mwenyewe. Aliyesema utaolewa, yeye ndiye ataolewa. Ninatangaza leo, aliyesema utafanikiwa, yeye ndiye atafanikiwa. Pokea neema. Zuza bahonda libosha. Likamamasekeribo. Likamaseketeribosaka. Likerememamamamamo. Zuza bahonda. Likamamamamama. Reketeribosaka. Riposamasaka. Riketerebomamaseke. Riketerebosaka raba. Rekekekeke. Aliyesema juu ya maisha yako leo, ninabeba muhuri wa kinabii, ninaanza kugonga muhuri wa kinabii juu ya maisha yako. Ninabeba muhuri wa kinabii, ninaugonga kwenye maisha yako. Nyota yako iliyobebwa leo, ninabeba muhuri wa kinabii, atafyagiliwa aliyotembea nyota.
Yes, Lord.
Wewe umekaa hapo, bali naona bajaji mbele yako.
Ndio.
Uliwahi kumiliki bajaji?
Ndio.
Wewe uliwahi kumiliki bajaji?
Ndio.
Bajaji tunaongelea sio guta wala sio pikipiki, ni bajaji ambayo inatembea na miguu mitatu, mtu anakaa kwa ndani anashika namna hii. Ndio bajaji inayoongelea, inayofanya kama wanasema daladala kitu gani? Haleluya. Bali hii bajaji hapo ulipokaa pale, ninaona ni muda uko nafikiri unasema hii bajaji nataka niitoe uzie mtu, baada ya bajaji nifanye kitu kingine, bali hakuna mteja anayetokea kununua hiyo bajaji.
Ndio.
Bwana ameniambia nikupe kibali, na hicho ndio nilichokipata hapa. Unataka kuuza bajaji yako, na ila niko naona yako pia imekufa. Ndiyo maana maisha yako haina mafanikio. Ninachoongea ni sahihi?
Sahihi.
Nataka nikusaidie. Haleluya. Muda si mrefu maadui zako watapigwa. Muda si mrefu maadui zako watatawanyika. Muda si mrefu watakuona kwenye foto unaendesha. Muda si mrefu watakuona na bebi wako. Muda si mrefu watakuona na biashara kubwa. Muda si mrefu watakuona na duka kubwa. Haleluya. Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Ninasikia jina linaitwa Pili, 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 Pili ni nani? Pili ni nani? Ndio wewe. Yesu. Wewe ndio Pili.
Ndio.
Pili, kuna kitu niko nasikia. Bwana yuko ananiambia tumbo lako lilibeba mimba. Tumbo lako lilibeba mimba.
Ndio.
Bali hii mimba wakati ilipotimiza miezi 3 na wiki 2, kuna vita ilitokea. Wakaiba nafsi ya mtoto aliyeko tumboni mwako wa kiume.
Yesu. Ndio.
Na hivi ni miaka 4 iliyopita. Ni miaka 4 iliyopita. Miaka 4 iliyopita. Narudia, ni miaka 4 iliyopita mpaka sasa. Huyu mtoto uliyembeba tumboni mwako wa kiume hawezi kutembea, hawezi kuongea. Weka mikono yako juu. Sema leo, Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Ninakataa kuonelewa. Ninakataa kuonelewa. Ninakataa kuonelewa. Kwa jina la Yesu. Bwana ameniambia nibadilishe kitovu chako sahi. Leta maji ya upako. Kwa maji haya ninakuachia neema na kibali ndani ya maisha ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funga macho yako. Funga macho. Ewe nyota uliochukuliwa juu ya kijana huyo, uliyeharibu mikono yake na kuharibu future na ndoto, ninaharibu kila chochote kilichoingia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, nataka nikusaidie na mtoto wako. Jina lake linaanza na A. A. Mwanao anaitwa nani?
Shadrach.
Shadrach.
Ndio.
Shadrach.
Ndio.
Shadrach.
Ndio.
Good. Shadrach. Shadrach, Shadrach, Shadrach. Uko tayari nikusaidie?
Ndio.
Funga macho yako. Huyo. Huyu ndio mwanao. Leta hapa. Leta hapa, simama naye hapa. Ah?
Haongei.
Ongei.
Alafu anakuwa kama anachanganyikiwa hivi.
Pole sana.
Hawezi kula mwenyewe, namlisha tu. Wakati nilimzaa vizuri tu alikuwa anaongea.
Mtoto wako aliibiwa akiwa tumboni mwako. Leo hii atarudia. Kwa Mungu tunayemtumikia atarudi. Mungu tunayemtumikia atamrudisha. Ana miaka mingapi wako?
4.
Uchanga. Nilisema miaka mingapi? Ni miaka 4 iliyopita. Ninaamuru chochote mlichoweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru uzima uingie ndani ya mtoto huyo kwa jina la Yesu. Touch. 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 Ikabababasekerebosaya. Zuzabahantarebosha bahaya. Rapapa. Touch. Nne Jumatano utakuja nao mtoto hapa akiwa anaongea. Haleluya. Nafsi ya huyu mtoto tunairudisha. Baada ya ibada unione. Kuna kitu mimi nataka nikuelekeze na ufanye huyu mtoto aongee. Haleluya. Na nitatengeneza kila kitu na atasimama. Mungu amenipatia password yake. Kila kitu kiko salama.
Ananitunza
Daima. Simama.
anachukua mizigo yangu nyakati zote mwendo, sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua.
Simama. Simama. Wewe simama juu. Bwana yuko ananiambia ya kwamba wamefunga kizazi chako. Kwa watoto wangapi? Njoo hapa. Wakati niko nasogea, ninaona kobe mkubwa kabisa wa maji kwenye tumbo lako, chini ya tumbo. Niko namuuliza Mungu ni nini? Mungu yuko ananiambia walibeba kizazi chako wakaenda kukiweka baharini kwenye mnyama anaitwa kobe. Maana yake ni kwamba we maisha yako yote huwezi kupata mtoto, huwezi kuishi na maisha ya amani. Hata ukiwa na mahusiano na mwanaume, huyo mwanaume atakaa na wewe kwa muda, kwa sababu hautazaa, anakuacha. Sijui ndio jinsi ilivyo. Haya, anza kufungua tumbo, anza kufungua tumbo, anza kufungua tumbo, anza kufungua tumbo. Kwa jina la Yesu. Inua fagio juu.
Wanaotulaani, wale wanaotusengenya, wale wanaotupuliza, fagia Yesu, fagia wafunike, yeah. Wanaoambea nao, oh, wasioona mazuri, fagia, kusia moja, fagilia mbali, fagia.
Sema Bwana Yesu. Inua tu fagio, sema Bwana Yesu. Jioni ya leo ninabadilisha fagio kuwa upako wa ajabu ndani ya nyumba yangu. Kila umatesi walionitesa kuanzia leo na wafyagia kwa ufyagio huu, mateso haya yakawarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unisikie? Ili fyagio uliweke vizuri, usiitumie mali ambapo sio mahali sahihi. Amina. Kalitumie nyumbani kwako ama kwenye biashara yako. Kama ni mfanya biashara, ulitumie kwenye biashara. Haleluya. Ndoa inakusumbua, fyagia uvungu wa kitanda chako. Umenisikia vizuri? Wakati unapofyagia, unaomba, unamwambia Mungu, kupitia fyagio hii nahitaji ndoa yangu iwe na amani nami nishuhudie. Biashara yangu iwe salama nami nishuhudie.
Kazi yangu iwe salama nami nishuhudie. Weka hiyo fyagio sehemu nzuri, ninaomba usiibiwe. Weka sehemu nzuri tuombe, ama tuombe Jumatano, kwa sababu kuna watu wengine hapa wataibiwa fyagio hizo. Haleluya. Kuna mtu ana fyagio hapa, iko na target kuiba fyagio ya mwenzake, si ndio? Weka mikono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua hiyo fyagio mara ya mwisho, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, uchumi wangu na ukomboa.
Uchumi wangu na ukomboa. Waliofunga uchumi wangu leo na ukomboa kwa jina la Yesu.
Waliofunga uchumi wangu leo na ukomboa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho waliopanda kwenye maisha yangu ninaikomboa kwa jina la Yesu.
Kila roho waliopanda kwenye maisha yangu ninaikomboa Kwa jina la Yesu.
Sema fire mara tatu. Ninaibariki familia yako, sema amina. Ninaibariki wiki yako iwe wiki ya baraka. Ninabariki wiki yako iwe wiki ya mafanikio. Nabariki kazi ya mikono yako. Ninakubariki wewe na nyumba yako ikawe na amani. Mungu ninayemtumikia awe Mungu wako.
Amen.
Chochote kilichokuwa kinakusumbua hakina nguvu tena.
Amina.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.